Global Exclusive.
Asifiwe.
Amen. Nilijua umeisahau hiyo.
Siwezi kuisahau.
Umependeza jamani, ulokole wa siku hizi kwa kweli.
Kwa hiyo ulokole uso wa siku hizi, yaani mlokole hataki kuwa mchafu, anatakiwa kuwa msafi kwa sababu Mungu anakung'alisha. Si unaona nimeng'aa?
Sasa Muna naye unatuchanganya. Ili wazi sasa tujue tunaenda kwa Muna, tunamuita Amina, ni vitu hivyo.
Sina mahusiano, lakini namwamini Mungu kwenye ndoa zaidi. Kwa hiyo tumwamini Mungu kwenye swala la mimi kumtangaza mume wangu. Siwezi kusema kwamba sasa hivi sijui niko hivi na hivi, hapana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Jina langu naitwa Imelda Mtema. Leo naenda tena kukuletea exclusive nzuri, exclusive ya nguvu kutoka kwa msanii Rosie Alphonse aka Muna Love. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa aliyenivalisha na kuonekana nadhifu leo. Big up Loves Design, anapatikana pale Mbezi, anashona hapa pia Sinza Mori. Nguo kama hii unaenda tu unatungua unavaa, hakuna haja ya kushona, kesho utakuja kuchukua, unajitungulia unavaa. Ukifika pale Mbezi opposite kabisa na Shoppers, ukiulizia Love Designer unampata kwenye Instagram Love Designer @tz, unapata kilicho bora. Lakini pia big up kwa kidogo alioning'arisha sura yangu leo, nimeonekana nadhifu zaidi. Anaitwa Zurat Beauty Maker. Kama nilivyoambiwa hapo awali kwamba niko na Muna Love leo. Mama ambaye siku hizi wamempa jina mwenyewe analijua, atalitaja jina lake la sasa hivi, lakini niko naye hapa, tunaweza kuzungumza mambo mbalimbali, tunazungumza vitu mbalimbali vya kwenye mitandao. Mambo mengi yamepita kuhusiana na yeye, lakini tutaenda kuyaongelea na yeye. Mara nyingi ndio kwenye mitandao tunaweza tukasikia, lakini yeye hasa ndio anajua kila kitu, anajua ukweli wa mambo. Basi leo mpenzi mtazamaji anaweza kuelezea anaweza kujibu maswali ambayo labda ulikuwa unajiuliza kwenye kichwa chako. Kwa vile leo tuko naye hapa, basi atatupa kila kitu. Mambo Rose.
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nilijua umeisahau hiyo.
Siwezi kuisahau.
Umependeza jamani, ulokole wa siku hizi kwa kweli mambo ni kiboko.
Kwa kweli ulokole uso wa siku hizi, yaani mlokole hataki kuwa mchafu, anatakiwa kuwa msafi kwa sababu Mungu anakung'alisha. Si unaona nimeng'aa?
Kwa kweli umeng'aa, mimi mwenyewe nikashangaa, maana sio kung'aa tu, pia umenawiri. Labda ni siri ni hiyo kwenye ulokole au siri ni nini zaidi? Naomba tuambie.
Siri yangu ya kung'aa ni Yesu peke yake. Yaani najivunia Yesu kwa sababu asingekuwa Yesu nisingekuwa hapa sasa hivi. Yeah.
Ila sasa Muna naye unatuchanganya. Maana hapa katikati tena tukaona Muna kapaka piko, kavaa shela, mara kavaa Kiislamu, mambo mengi yakatokea kwenye mitandao, wengine wakaanza kusema mbona hivi unahangaika? Hebu basi hebu liweke liwazi sasa tujue tunaenda kwa Muna, tunamuita Amina, ni vitu hivyo.
Kwanza niseme tu, unajua popote zote mimi nahisi ni dini na ni dini zote nzuri, zote tunamwamini Mungu. Kwa hiyo ikitokea niko huku nimeenda kwenye Uislamu ama niko kwenye Ukristo, mimi nadhani haina shida kwa sababu yote itakuwa heri. Ila nampenda Mungu, ijulikane tu hivyo kwamba nampenda Mungu.
Kwa hiyo ile mambo ya Uislamu, Kristo umeacha kwenye mabano, maana sasa unawachanganya watu. Huyu mlokole sawa, lakini tulimuona juzi juzi tena na shela za Kiislamu, kapaka ina, mambo kibao. Hebu kwanza inataka uiweke wazi sasa hivi, kwa sababu kama kuifumba umeifumba kwa muda mrefu. Hebu iachie tu watu wajue. Basi kuna vile mambo vinavyotokea kwenye, kuna wale watu wa social network wale ambao maarumu, wale ambao wanajua vitu vya watu zaidi. Kwa hiyo nataka uwaweke wazi nini ilikuwa.
Kwa kweli siwezi sijui nisemeje, nilikuwa sitaki kuongelea hicho kitu, lakini unajua Watanzania tushazoea tukiona kitu hapo hapo tunasemea, lakini kuna sijui nisemeje, lakini ni kwamba tu hamna ndoa, ila Mungu akileta heri
Mungu akileta heri.
Mungu akileta heri zaidi vitu vitakuwepo. Tumwamini Mungu kuanzia sasa.
Kwa ile ilikuwa ni nini sasa? Basi waweke wazi kama ilikuwa ni filamu watu wajue.
Nafikiri hiyo nitakuja kuongelea kwa nipewe muda kidogo, lakini nitakuja kuweka wazi. Kwa sasa hivi siwezi kuongea.
Okay.
Basi unasema Mungu akileta heri. Kwa hiyo sasa hivi uko kwenye uchumba ambao unatarajia kuwa mke mtarajiwa soon.
Unajua mimi kwa sasa hivi naomba, siwezi kusema kwamba sina mahusiano, lakini namwamini Mungu kwenye ndoa zaidi. Kwa hiyo tumwamini Mungu kwenye swala la mimi kumtangaza mume wangu. Siwezi kusema kwamba sasa hivi sijui niko hivi na hivi, hapana. Yaani tumwamini Mungu kwenye swala la kuwatambulisha huyu ndio mume wangu. Ya, huyu ndio baba watoto, hivyo.
Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mgogoro baina ya wewe na mzazi mwenzio, baina ya wewe na mume wako wa zamani. Lakini nafikiri talaka ilitoka mahakamani. Kwa hiyo sasa baada ya talaka kutoka ndo sasa uliamua kuanza maisha mapya, au bado kuna vizuizi ambavyo vinaweza kukufanya ukashindwa kuendelea na maisha mengine mbele?
Unajua Daime, kiufupi sikuwa na huyo mtu muda mrefu sana, ndio maana mambo yalikuwa yanaongeleka mengi, lakini sikutaka kuongea kwa wakati ule kwa sababu mwisho wa siku mambo mengi ndio yalikuwa yanaongeleka sana. Nisirudi nyuma sana, lakini kwamba yule mtu sikuwa naye kwenye mahusiano karibia ilikuwa miaka 5 iliyopita. Umeona, nilichokosea tu ni kwamba sikuweza kuchukua ile divorce mapema. Kwa hiyo ilinibidi nichukue divorce kutokana kwamba ningemwacha hivyo labda angetafuta yani umaarufu na kunichafua, yani angelichafua jina langu. Kwa hiyo ilinibidi nifuatilie niweze kuchukua divorce yangu ili niwe huru na maisha yangu, kwa sababu kuna leo na kesho inaweza katokea tena akaja tena kuleta drama kama zile ambazo alizokuwa amezileta. Kwa hiyo nimemwamini Mungu kwenye hilo na likatendeka, niko happy, maisha yanazidi kuwa mazuri tu.
Sawa. Lakini pia kutokana na mmeo huyo wa kwanza na talaka imetoka, lakini tayari mlikuwa mmeshajenga nyumba ambayo wewe na yeye wote mna haki ya kuimiliki ile nyumba. Vipi? Labda mmeshafika muhafaka wa kugawana, au yeye ameamua kukuachia, wewe umeamua kumwachia aendelee na maisha yake?
Unajua Daime, yani nashindwa kusema kwamba mambo yaliongeleka. Nadhani vitu vingi nyinyi wenyewe mlikuwa pia mnaviona. Kwa hiyo nyumba ilikuwa ni ya kwangu na mimi ndo niliyefungua kesi. Nilipofikia mahali kesi ilipofika, walisema kwamba nyumba iuzwe, hata kama mimi nilichokuwa nahitaji divorce, unaona. Kwa hiyo nyumba iuzwe, sawa iuzwe, kwa sababu sina tatizo la kuuza nyumba, lakini nyumba ni ya kwangu na ninauza. Nachohitaji ni amani, kuishi maisha yangu ya amani na furaha. Kwa hiyo sikuwa na tatizo katika hilo.
Kwa sasa hivi mko kwenye process ya kuuza ile nyumba.
Yes, nyumba iko inauzwa, iko kwenye process ya mauzo tayari, mahakama ilishaamua.
Kwa hiyo kama ni madalali wanaendelea na kazi yao. Au
Unajua nilikuwa sipo, ndo nimerudi, na mimi ndo mmiliki wa nyumba. Mahakama imetoa hivyo, kwa hiyo inabidi nianze kutafuta madalali, niwapeleke kule waanze kutafuta wateja iuzwe.
kuna kipindi uliweka kwenye Instagram ulikuwa China na ukasema kwamba huwezi tena kurudi kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Sasa sijajua uliwezaje ukarudi au na ulienda kukaa karantini kwa siku kadhaa and then ndio umerejea sasa.
Hapana, nirudi ikiwa bado, lakini nilikuwa siko hapa, nikawa niko Nairobi. Kwa na ile siku ambayo tu wanaanza kufunga mipaka, nikawa nimeshaingia Tanzania. Kwa hiyo mnamshukuru Mungu, vyote vimenikuta nikiwa tayari. Yaani vimepamba moto nikiwa niko nimeingia.
Kwenye mitandao sasa hivi Muna mara wamekupa jina Michael Jackson, na naona kama ni jina fulani ambayo wewe mwenyewe umelipokea kwa mikono miwili. Hebu weza kulizungumzia hili jina vipi na kwa nini labda wanasema hivyo?
Unajua Michael Jackson kama Michael Jackson nasema. Yaani Michael Jackson kama Michael Jackson ni my brother, you know? Daime, yaani ukinitajia hivyo nasikia. Yaani kwa sababu nampenda na ni brother wangu. Yaani nilipata hisia za kwamba huyu ni brother, kila anachokifanya mimi naendana nacho. Kwa hiyo ndio hivyo, yani nimekuwa Muna Jackson.
Yani Muna Michael Jackson, kwamba Michael Jackson ni my brother. Naenda unajua Daime. Kwa hiyo naenda nyumbani nitakutana na Dajeni. Nitakutana na
Yaani nyumbani unamaanisha kwamba tunaenda Marekani sasa.
na safari ya huko. Kwa hiyo nitafika kwa brother, nitawasalimia. Nini, nitaona kaburi la brother yangu. Si unajua miaka mingi, sijui nimejua juzi tu nimekuwa yani ndo napekua na mimi najaribu kumjua zaidi my brother.
Kwa sasa uliamua kumjua kiundani Michael Jackson baada ya wananzengo wa Instagram kukupa jina la Michael Jackson, au uliamua wewe mwenyewe ni mtu ambaye unampenda kwa muda mrefu?
Yani sio kunipa, niliona tu mimi na kakaangu tunaendana, yani kuna vitu alivyokuwa anavifanya mimi nilikuwa navifanya. Na mimi ndio nilianza mwenyewe, nilikuwa tu nimeweka feeling nini nikampost. Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Watu wakawa wanaongea, lakini mimi nikawa sijali kwa sababu najua nafanya kitu najisikia. Na mpaka nimeamua kwamba nitaenda kufanya surgery ya pua kama brother yangu nini, unajua hivyo daima. Na pia naenda kupunguza tumbo, nahitaji kidogo niwe vizuri zaidi.
Kwa sasa hivi una safari ya kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kujipunguza mwili.
Yeah, najipunguza mwili, napunguza tu tumbo.
Tukija katika imani ambayo pia nawe unaiamini, sio wanasema kwamba hauwezi ukamkosoa Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Ina maana ukisema unaenda kutoa nyama, ina maana umekosea tena uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ukisema kama hivyo unaenda kuongeza pua, tayari umeshamkosea Mwenyezi Mungu. Vipi kwa upande wako wewe ambaye naamini kabisa una imani kubwa ya dini?
Aisee daima mimi nampenda sana Mungu. Namuamini sana. Na ninaamini hata ninachotaka kukifanya. Kwa hiyo kwenye swala imani yangu, mimi nabaki kuwa kwenye imani yangu. Kumbukeni kwamba mwili sio imani, huu ni mwili tu. Imani ndio kila kitu. Mimi imani yangu nampenda Mungu na siwezi kumwacha Mungu kwa sababu nampenda.
Na mimi nakusihi usimwache, uzidi kumshikilia. Lakini sasa pia kuna posti yako moja nafikiri uliposti picha au waliposti yule wanamuita mwanamume tata, au kwa lugha nyingine watu wanamuita shoga sijui. Bori Kiss, sijui Bori Kiss, wa nani?
Bobrisky.
Bobrisky wa nchi Nigeria. Lakini akaonekana wewe umemcomment na yeye amecomment. Hilo pia nalo watu walikushambulia sana kwamba wewe kama ni mtu ambaye pia unampenda Mungu, kwa nini inaonekana uko karibu na wewe ukasema siwezi kumchukia kiumbe cha Mungu. Hebu basi unaweza pia ukawapa somo mbalimbali watazamaji ambao wanakuangalia kuhusiana na hicho kitu.
Unajua daima kuna vitu kwamba mimi namuamini Mungu. Na ndio maana katika imani yangu mimi hakuna mtu anaweza kunibadilisha kwa sababu moja, kwamba mimi kumweka mtu yoyote ama mimi kuongea na mtu yoyote, mimi ni binadamu tu, napita, nimeumbwa. Yule ni kiumbe ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo kwenye mapungufu yake mimi hayanihusu. Mimi ninachoangalia kwamba na kazi fulani ama na kitu fulani kimeniconnect na yeye, nitafanya kile na nitamfikishia kile kitu ambacho mimi nahitaji. Lakini huwezi kukaa sasa hivi kusema kuanza kumbagua fulani, sijui kitu gani huyu fulani. Kuna mtu yule mbaya ndo anaugusa moyo wa Mungu kuliko wewe msafi. Na ndio maana unaambiwa hivi hata kwenye walokole daima. Mimi sishangai watu wanaosema walokole. Wale tayari mtu alishaingia kwenye wokovu kujaribu akakutana na matukio fulani kule akamvuruga. Kwa hiyo alivyokutana na yale matukio hawezi kuamini mtu yoyote ulokole. Pengine alikuwa ananiamini sana mimi, alafu mimi nikafanya kitu cha ajabu nikiwapo naye ama nikamfanya kitu chochote. Hawezi kuamini na hawezi kusema kwa sababu kimemkuta yeye. Umeona? Kwa hiyo kama unaamua kuwa mwokovu, muamini Mungu kupitia imani yako. Ndio maana wanasema imani yako inakuponya. Kwa kama imani yako inakuponya, huwezi kutetereshwa na kitu. Ndio maana mimi hata mtu akiongea nini daima, mi siwezi. Wangapi wameongea vitu vingi? Wangapi wamesema nimemuua mtoto wangu ili niwe tajiri? Wangapi wamesema mimi ni Freemason? Sababu ninamwamini Mungu. Mimi sio Freemason. Mimi namtegemea Mungu. Hata leo nalinga, najivunia, sioni hatari kumtaja Mungu muda wote kwamba ndio amenifanya leo naonekana vile tofauti na nilivyowaza. Nampenda. Kwa hiyo sitokaa nimtenge mtu yoyote ambaye nitakutana naye kwenye njia yoyote. Nitasalimiana naye, nitaongea naye na ikiwezekana nitampa na habari za Mungu.
Maisha yanaendelea. Kwa sababu nikishampa mimi kazi yangu nimefikisha ujumbe, Mungu atashughulika naye. Yes.
Kwa namna nyingine hauwezi ukambagua mtu yoyote ambaye hata kama watu wanamchukulia tofauti, wewe ni mtu ambaye utamsogeza na kuwa naye karibu.
Yaani mimi siwezi kubagua mtu yoyote. Yoyote yule mimi nitaongea. Mimi ni nani mpaka nimbague huyo mtu ambaye aliumbwa na Mungu? Nina nafasi gani ya kumjaji mtu, huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii? Siwezi jua vilikuwaje, anajua yeye na Mungu. Mimi ninachotakiwa kuwa naye karibu na kuishi kwenye misingi yangu na pia kumfikishia neno la Mungu. Na ninapomfikishia neno la Mungu, siwezi tu kuanza kumpa neno la Mungu hivyo, yani hawezi kunielewa mwingine. Lakini na tukae watu wengine tukifikiria, sio kwa sababu yule ameokoka ama kwa sababu huyu hajaokoka kwamba aliyeokoka ni msafi sana kuliko yule ambaye hajaokoka. Sio kweli. Yaani kuna mtu ambaye hajaokoka ni msafi na anagusa moyo wa Mungu. Ushai kuona kuna mlokole yuko hata miaka 3 lakini hajawahi kumsaidia mtu mwenye njaa, hajawahi kumsaidia mtu hata kwa kumpa neno la faraja. Lakini yule ambaye hajaokoka ndo anasemwa mshenzi, ndiye anatoa msaada kila siku, anagusa moyo wa Mungu kusaidia wagonjwa, sijui kufanya nini, kufanya hiki, kwa ujumla yoyote. Kwa hiyo siko kwa ajili ya kumbagua mtu, niko kwa ajili ya kuongea na kila mtu na kutengeneza amani. Hata nitakapokufa nitakuwa na amani ya upendo wa kila mtu.
Wakati pia mtoto wako alipotangulia mbele za haki, baada ya mwaka mmoja ulisema kwamba ungeweza kwenda kuwasili mtoto ili uweze kurudisha ambayo yale mtoto wako alikuwa akipenda wewe uyafanye. Sasa sijajua kwa sasa hivi tayari ushafanya hivyo, na hapo unapokaa sasa hivi unakaa na nani? Kwa sababu ulikuwa unasema pia huwezi kukaa vile ndani peke yako bila kuona zile kama alizokuwa akizifanya Patrick, kwenda huku kuingia huku.
Yaani niko na watoto wangu wagonjwa na wahudumia. Unajua pia mimi kwenye kuhudumia watoto naohudumia sijaomba msaada sehemu yoyote. Kwa nafanya kazi zangu sana, ninachokipata ni kama fungu langu nimeliweka, nilipatana na Mungu wangu kwamba nitafanya hiki na hiki, Mungu naomba uniponye maeneo haya na haya na haya. Simama na mimi, yani nimepatana mimi na Mungu. Kwa hiyo nina watoto ambao unawahudumia, na weekend huwa sometime nikiwa niko Tanzania na kuwa nao. Na kama nikiwa sipo, kuna watoto wengine wako hospitali, lakini sikuweka ile, unajua kuna mara kwanza watu wakuwa wanaongea sana. Nikaamua, ngoja kwanza, na viliibuka, kila mtu aliibuka, yani unajua kwenye ule wakati. Kwa hiyo ilinibidi nikae pembeni nihudumie watoto wangu, kwa sababu nilipatana na Mungu kwamba nitafanya 1 2 3.
Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu unaendelea navyo, na yale ambayo Patrick alikuwa akiyapenda uyafanye, baadhi mengi umeshayakamilisha.
Yani nimeyakamilisha na nafanya na bado nitaendelea kufanya, kwa sababu pia ninavyofanya ndio napata amani. Na ni kitu ambacho nilimwambia Mungu, hata kama ikitokea unamchukua Pati sasa hivi, nimekubaliana na wewe. Kwa yale makubaliano yangu na Mungu ndio yananifanya mimi niendelee kuwa na nguvu, niendelee kusimama imara mpaka hapa nilipo.
Na ulisema kwamba ili kuweza kumwenzi Patrick ulifungua hiyo Patrick Classic kwa ajili ya kuuza nguo za watoto, lakini pia nimeona mteja wako mkubwa sana ni Zari. Labda ilikuwaje naye basi akashawishika kutoka, maanake najua Afrika Kusini labda ni nchi ambayo ina nguo nyingi na vitu vingi, lakini anaamua kukuungisha we mkono. Hii vipi?
Mimi kiukweli bado namtukuza Mungu kwa sababu hata Zari alinicheki nikiwa China. Ya akasema nahitaji nguo za mtoto, ni kiasi gani, naomba kama una sample tofauti nahitaji. Alafu akanipa na maelekezo kwamba hizo nguo nimtumie kwa DHL. Kwa hiyo nilimtumia, alizichagua idadi ya nguo anazotaka, akanitumia na pesa, kwa hiyo mimi nikazituma. Mwenyewe kwanza nilishangaa, lakini nilimwamini Mungu katika kuchagua, nikamtumia akazipenda. Kwa hiyo akawa mteja wangu ambaye ni mteja mzuri sana kwa kweli. Ananifanya watoto wangu, kwa sababu ile duka nilifungua kwa ajili ya watoto wangu walioko mahospitalini ambao mimi nawahudumia, kuna wengine nawasomesha. Kwa hiyo nilikuwa nimetaka kuweka kitu kwa ajili yao kwamba sasa nafanya hii biashara lakini itakuwa kwa ajili ya watoto wangu wa The Patrick Foundation, wale ninaowahudumia wagonjwa. Huu mzunguko wa hii hela ndio itakizi mahitaji yao.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ndo chochote kitakachopatikana kupitia dukani basi ni kwa ajili ya watoto ambao wana uhitaji unawasaidia.
Yeah, ile niliweka kwa ajili ya watoto ambao wenye uhitaji na chochote kinachopatikana ni kwa ajili yao.
Muna, kwa sababu tunajua zamani ulikuwa rafiki mkubwa sana wa Wema Sepetu, lakini baada ya matatizo ya hapa na pale mkawa kama mbali kidogo. Vipi kwa sasa hivi?
Mimi sina utofauti na Wema kwa sababu kila siku nawaambia watu, hata Patrick alivyokuwa hospitali, mtu wa kwanza pia alikuwa ananiulizia hali kila saa. Fupi, Watanzania siku zote baadhi hawaishiwagi maneno. Yaani na unaweza kushangaa Mtanzania akakuongelea tofauti na vile wewe ulivyo. Kwa hiyo kuhusu mimi na Wema siwezi kuongea chochote kwa sababu vingi wameongea, walinichafua mimi nimeiba chupi, sijui nimefanya nini, nimechukua hiyo nguo ya ndani nimeenda kumloga. Yaani maneno mengi kama vile sisi tuna uadui, sijui hivi na hivi. Lakini mimi sijali hivyo. Nachojali kwamba mimi nampenda Wema na yeye na imani ananipenda, lakini siendi kwenda tena nisimame niseme eti Wema alinitumia message, mnajua hivi na hivi mtoto wangu sijui hivi. Mimi ninachojua nilipokuwa nimepata shida alinicheki, akanijulia hali, akaniambia vipi mtoto, mpaka alipofariki ndo niliposhindwa kuchat na watu. Yeah.
Muna, kwenye issue unasema kwamba uliiba wewe nguo za ndani ya Wema, ambao na pia kweli iliongelewa zamani, lakini nataka nijiulize kwa nini waliongelea hivyo. Labda wewe ulikuwa na tabia kwenda kwa waganga, wakawa wanajua baadhi ya marafiki au nini ambacho ikafikia mpaka hatua ya kukwambia vitu vizito vya namna hiyo.
Mimi nishazoea watu kuongea. Sikuwa na hizo tabia, na pia kusema kwamba kuchukua hivyo vitu kwanza, yani kiukweli mimi naomba swala la hilo la Wema na mimi kuhusu hilo kitu labda yeye mwenyewe angeulizwa. Ipo siku tu mimi namuamini Mungu kwenye hilo. Ipo siku Wema atakuja kuliweka wazi, ataongea, na nadhani yeye akiongea ndo ataaminika, lakini mimi siwezi kuongea. Kama kweli mimi nimechukua basi Wema atasema kweli alichukua, lakini kama mimi sijachukua Wema atasema sijachukua. Mimi sasa hivi namuamini Mungu katika hilo. Kwa hiyo mimi nadhani niliache kwa Wema. Ipo siku Wema anaweza kuja kuliongea kwa sababu lilikuwa too much sana. Na maombi yangu ni yako hivyo, kumwomba Mungu siku moja Wema aongee ili waone kile walichonihukumu na kunitukana ni kweli nimefanya ama sikufanya. Wema ni mtu ambaye huwaga yuko wazi sana.
Na kwa sasa hivi, kwa sababu sawa ni Wema mko vizuri mnaongea, lakini kwa sasa hivi nani mtu wako wa karibu sasa, rafiki ambaye kama ilivyokuwa kwa Wema?
Mtu wa karibu kwenye maisha yangu ni Yesu peke yake. Huyo ndo wa kwanza kwenye maisha yangu. Yes. Kwa kweli Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Na pia kitu kingine Muna, kulizuka mambo mengi acha ambao umeongelea mwenyewe kuhusu labda watu walisema umemtoa kafara mtoto wako, mara Freemason, lakini pia kuna jambo lingine kubwa, utofauti ambao ulikuwa kati ya wewe na ndugu zako, na maanisha dada zako, mama yako. Ili kwa sasa hivi umeliwekaje? Na wewe sasa hivi kweli na ninavyokuona umeingia kwenye uokovu wa kweli. Ili sasa kwa upande, maana unaambiwa kabla huja inabidi upatane kwanza na nduguzo ndio uendelee. Sasa kwenye hili likoje pia?
Yaani kwenye swala mimi na familia yangu siku zote nasemaga siwezi kuongea kitu chochote kwenye media na siwezi kusema chochote, ila namwamini Mungu katika kila kitu. Yeah.
Kwenye hilo la familia pia naona bado nitakuendelea kidogo kwenye family, japokuwa haupendi kuweka wazi, lakini hebu tukate pia huu utata wa najua Muna, Mungu alikubariki ukaweza kupata mtoto ambaye Mungu yeye mwenyewe alimchukua Patrick, lakini tukaanza tena kusikia tetesi kwamba Muna mbona alikuwa na mtoto mwingine. Sasa watu wakawa wanatengeneza hivi, mwingine mpaka akaibuka baba akaelezea na nini, lakini nafikiri mtu mzuri ambaye anaweza akaielezea issue ni wewe peke yake na si mtu mwingine ambaye tunaweza tukamsikia kwenye mtandao, kwenye Facebook, kwenye nini. Na hili pia unaliwekaje Muna?
Kwa sababu hiyo habari ilitoka kwenu pia, nyinyi ndio mliitoa. Mnaweza kuniambia hiyo habari mlivyoitoa mliletewa huyo mtoto mpaka leo?
Nafikiri hakuletwa, lakini Ni mtu ambaye labda alitoa vizibitisho akaweka na picha na nini,
Picha sio tatizo, nasema mliletewa mtoto mpaka leo. Maana mimi najulikana, nyumbani kwangu panajulikana, msiba mwanangu ulitokea panajulikana. Niliomba sawa, mnasema hivyo vyote. Kwanza tu ieleweke, sina mtoto mmoja, nina watoto wengi sana. Sasa kama ni mtoto wangu pia, mpaka leo nyinyi wenyewe ndio mlitoa habari hiyo, mliandika kila sehemu. Na mpaka leo hamjawahi kuniletea hata kusema kwamba Muna umemkimbia mtoto wako, sasa leo tumekuletea hivi. Hamjawahi kuniletea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hilo siwezi kuongea chochote. Wacha ni
pia watu wajue kwamba una watoto wengi.
Yeah, yani wasijue kwamba Muna ana mtoto mmoja, mimi na watoto wengi na Scandinavia imejaa watoto. Yani hiyo ieleweke. Hata nikifa, yani ijulikane kwamba nina watoto na mali zangu mimi nikifa ni za watoto wangu ambao wote nitakao wazaa na wale waliokuwepo, wote ni watoto wangu. Kwa hiyo msishangae wametoka watoto wengi na shuka Scandinavia mkawanyima haki zao. Mali zangu mimi ni za watoto yatima na kila kitu changu mimi ni cha kwao. Yes.
Asante Muna kwa jibu, nafikiri wengi watakuwa nao wamepata ufafanuzi kupitia hilo. Lakini pia watu wengi Muna hawajawahi kukuona uhalisia wako, ina maana kuwa bila makeup. Mimi mwenyewe nikikukuta mara nyingi makeup. Sasa sijajua maisha yako na makeup ni vipi.
Maisha yangu namwamini Mungu kupitia makeup na Zura. So unajua makeup ndio kila kitu, ila sometimes situmii makeup. You know, me now ni familia nyingine ya USA huko Marekani, you know. Daima kwa hiyo wakati inabidi niwe muda wote niko good na yani looking yangu ya Mungu, Zura akiumwa nitaishije?
Zura ni nani? Maana unamuongelea makeup.
Zura makeup ndio ambaye ananifanya mimi napendeza kila siku. Yeah, nikiwa hapa yani nalinga kupitia Zura. Namwamini Mungu kupitia makeup ya Zura.
Kwa hiyo wewe naona wewe na makeup huwezi kukaa wewe kwa siku mbili bila makeup, au ukatembea ukaenda sehemu yoyote bila makeup.
Yeah, mimi natembea ila from now siwezi kwa sababu familia nilokuwa nayo sasa hivi inanifanya niwe busy na makeup, you know.
Hivyo ni familia gani? Maana ni ipi hiyo ambayo maana unasema sio mtu wa nje, mara sikai hapa Tanzania, mara nyingi nakuwa nje ya nchi. Hebu waelezee watazamaji waweze kujua nini unamaanisha sasa.
Ni kwa sababu mimi ni mdogo wake Michael. Unajua sifa za kama Michael. Umeona alijichubua, alifanya surgery ya pua, alifanya nini? Yani ana vitu vyake fulani vya kipekee yake. Yani na mimi sitaki, yani muda mwingine nitakiwa tu, yani Zura ni kama vile nimwambia mfundishe mtu haya asubuhi nikiamka nimepakwa makeup. Nikilala nimefutwa tu. Nikiamka mimi niko kwenye makeup na muamini Mungu kwenye kung'aa. Kwa sababu nao maisha yangu yani wacha nifike nyumbani.
Lakini pia wengine wanaamini pia ukiingia kwenye ulokole hasa hauwezi kwenda kwenye nyumba za starehe, inamaanisha kwamba kwenye miziki fulani ya kidunia. Lakini hivi juzi ulionekana kwenye uzinduzi wa Harmonize na wewe ukiwa ni mmoja wapo hapo, na hiyo pia unaizungumziaje, na ili watazamaji waweze kuelewa zaidi?
Alafu mimi ngoja nikwambie daima, Harmonize ni bro wangu kabisa, unaona eh? Mi sister yake Tembo. Kwa hiyo ukisema swala la kwenda kwenye uzinduzi wa Harmonize, ni mteja wangu, ni brother wangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kumsupport. Alafu leo ndo yale nakuja kusema unanipangia kwamba nikienda pale nimeenda kuua. Na naangalia sehemu ya kwenda, siendi tu sehemu kwamba sijui nini. Naangalia hichi kitu kinanifaa mimi kwenda, na nikienda hivi, okay, hichi kinanifaa naenda. Lakini siwezi kukurupuka tu kwenda pasipokuwa na sababu. Nilienda kwa sababu Harmonize ni mteja wangu, pili ni brother wangu, na tatu kilichonifanya niende nimpe support. Na sio yeye, kwa mtu yoyote. Hata kesho ikiwa kwa Diamond nitaenda, ikiwa kwa nani nitaenda, kwa sababu ni watu ambao nasikiliza nyimbo zao, na ni watu ambao wameumbwa na Mungu, na ni watu ambao unavyoniambia mimi nisiende kwa mfano kwa Diamond, na Diamond Mungu anambariki kila siku, anamuinua, anamfungulia, ina maana yule Mungu ampendi? Kwa nini anambariki? Aya, utaniambia kwa Harmonize, kwa nini anabarikiwa, anafanikiwa kuliko wewe? Ina maana Mungu ampendi? Kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo mimi si na ulokole wangu mimi siangalii nani anasema nini, naangalia mimi.
Nimepatana nini na Mungu, na Mungu wangu namtumikiaje, na katika kumtumikia kwangu wapi namfurahisha, wapi na pengine mimi ndo naweza nikawafanya wengine wote wakazidisha imani yao kwenye dini zao. Je, na sio lazima umwambie kila mtu acha dini yako sio nzuri, nenda kwa Mungu. Ni mmoja, tunamwamini Mungu katika hilo.
Asante. Hebu tuongelee pia kuhusu Mbasha. Maana nyinyi wewe na Mbasha siwaelewi. Sasa tunataka kujua wewe na Mbasha ni wapenzi, wewe na Mbasha ni nini? Yaani ni nini? Yaani maana kuna sometime mnatukanana, kuna wakati, yani kuna vitu vingi vinatokea. Hebu naomba tueleze kwanza kuhusu nini kinaendelea kati ya wewe na Emmanuel Mbasha.
Mimi sijawahi kutukanana na Mbasha. Mbasha ni kakaangu, rafiki yangu, ni best yangu sana. Tunapendaga kutaniana sana kwa sababu mimi na yeye ni maswaiba. Anaweza akawa na jambo fulani akaniuliza na mimi nikawa na jambo fulani nikamuuliza, lakini yale mambo mengine tunakuta tunataniana, wewe sijui nini, wewe sijui nini. Yaani hivyo ni kwa sababu yani tuko hivyo. Ila Mbasha ni rafiki yangu. Yani rafiki yangu na ni mtu ambaye tunaongea vitu vingi sana.
Maana kuna wakati mnatupiana maudongo ya kweli, yani wewe unaweza kutupa picha yake ile yuko katikati, unaambia jamani huyu mlokole gani? Naye anaweza akasema jamani mlokole kajichubua, yani vitu vingi.
Yani unajua hivyo vyote tunataniana. Huwezi kukuta, mimi ndio maana tunaweza kukuta tumepost hapo hivyo na hivyo, lakini tuko huko mimi na Mbasha tunapiga story saa hizo. Tumekutana sehemu fulani hivyo, yani hatuna utofauti wa kusema eti tunatupiana vitu hivi sio, no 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 no.
Muna, mimi nilianza kujua zaidi zaidi na zaidi kipindi kile cha Lulu ambapo alikuwa Segerea, na ndo ulikuwa ni mtu wa yani mtu muhimu sana ambaye ulikuwa ukienda Segerea huwezi, yani lazima mtu akukute pale na vyakula. Lakini sasa hivi naona hampo, yani sio kama zamani. Sikumbuki labda lini amekuweka au sikumbuki lini umempost. Yani vile ambavyo mlikuwa, maana nyinyi sio mlikuwa marafiki, mlikuwa wewe ulikuwa si ni mdogo wako kabisa, yani ni ndugu, ni family. Kwa nini ukaribu sasa hivi haupo tena kama zamani?
Sio ukaribu, yani ni ndio yale mambo nasema hivi, ujue vitu hatuwezi kuja kuweka mambo ya my Instagram, yale yalikuwa maisha ya zamani, watu hamna shughuli za kufanya, na mimi nilikuwa siko hivyo. Haya, sipo Tanzania, Lulu yupo Tanzania. Nina jamani, nina kwa hiyo nimfanye nini? Nimposti si yani wewe ama yani post yani, afu yule ana maisha yake sasa hivi na familia yake, na mimi nina maisha yangu, niko kwenye sehemu nyingine na tunafanya vitu tofauti. Kwa hiyo tunaongea, tunataniana, mbona tunawataniana sana kwenye peji yake, na yeye kwenye peji yangu ananita hata hiyo Michael Jackson, dada tunaenda wote ama hivi na hivi. Ni vitu ambavyo sio lazima kwamba mtu wako mbalimbali ndio yani hao wametofautiana. Hawa Tanzania inabidi tubadilike kwa kweli. You know, mimi ndio maana natoka. Me I don't like that.
Unatoka.
Mi wa Tanzania too much, too much kuongea. Yani wanaweza kuunda tu vitu vitu yani you know. Daima.
Hiyo huhitaji wewe.
Mimi sihitaji.
Muna kitu ambacho na watu ambacho walikisema cha kuhusiana na kwamba mtoto wako alivyofariki kwamba ulimtoa kafara. Hebu niambie imekuathiri vipi, kwa maana kwamba sio kwako wewe tu, labda kwa upande mwingine, labda kuna vitu vyako unafanya, labda kutokana na hizo kauli kuna vitu vyako vimekwenda ndivyo sivyo, na wewe mwenyewe unalizungumziaje hilo?
Mi kwanza tu daima hamna kitu changu kilichoenda ndivyo sivyo. Yaani hicho ndo ninachojivunia Mungu wangu, kwa sababu vyote wanavyoongea mi kwangu havina ukweli. Kwa hiyo Mungu anashughulika navyo. Ndio maana sijali kwamba mtu akiniita mimi nimemuua mtoto wangu ni panic, nianze sijui nini, nawaambiaga saa ingine asante, ubarikiwe, nashukuru, ndio nimemuua, nimemla nyama, shida iko wapi? Kwa sababu Watanzania ndio wanapenda majibu wao. Yaani Mtanzania anataka akikwambia wewe umeua, ulie, ufanye nini. Mimi sio Muna huyo. Mimi nina Yesu. Nilie nini wakati nikitaka watoto nawapata? Mungu atanipa. Nifanye nini wakati pengine Mungu asingemchukua mtoto wangu nisingejivunia Mungu. Nisinge daima unanijua toka zamani nilikuwa ni mtu wa kufanya vitu vya ajabu sana, lakini toka nimekuwa na Mungu anazidi kuning'arisha tofauti ya mpaka najuta kwa nini sikumjua huyu Mungu mapema. Kwa hiyo kwenye swala mimi kumuua mtoto wangu walilolisema alinisumbui. Sometimes nikiwa labda na stress na mawazo yangu, mimi ni binadamu, mwisho wa siku watu inabidi waelewe kwamba nina moyo, ninaweza kumisi inatokea, lakini kuna sometime nasahau kama nilizaa mtoto anaitwa Patrick na nilipitia maana niliopitia kwa kweli ni mengi. Yaani ni mengi, na ndio maana Vitu vilivyoenda vilienda hivyo hivyo. Unajua hata ile siku ambayo Patrick anaagwa ndio siku ambayo niliumia sana.
Labda sasa kwa tunaelekea kufunga kipindi, unaambia nini wapenzi watazamaji wa Global TV?
Naambia nawapenda, wajivunie wokovu, waje kwa Mungu, kuna kila kitu, kuna raha. Si mnaniona mimi nang'aa, niko vizuri kwa sababu nina Mungu anayening'arisha na kuniheshimisha. Nawapenda sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.